Kuna sura hii imebeba mambo mengi, na kwa sababu tunaisoma kila siku. Kwa hiyo hidaya kwanza, uongofu. Allah akikujalia ukamjua Allah, ukaijua haki, kuna haja ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Nasema alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Tumshukuru Allah ambaye ametuongoza kuwa Waislamu, nawe si taufiki yake, bila shaka usingekuwa kama hivi ulivyo. Sasa unaposoma hii sura, Sura al-Fatiha, kuna kipengele ihdina sirata al-mustaqim, kila siku tunakirudia hapa. Kuna haja ya kuzingatia katika ibara hii, idha taamalta hadhihi al-aya, ukizingatia aya hii ihdina sirata al-mustaqim, Allah tuongoze katika njia iliyonyooka. Aya hii imebeba ibara hii. Ibn Qayyim katika kitabu chake Madarijus Salikin kaandika kitabu fi manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, anasema ihdina sirata almustaqim, kitu cha kwanza ndani ya aya hii unamuomba Allah akuongoze katika njia iliyonyooka. Kitu cha kwanza ni maarifatul haqi, kuifahamu haki kwanza. Njia iliyonyooka inayobebwa na hii kipande cha aya ni mtu kumwomba Allah. Moja katika aina za hidaya ni mtu kujua njia ya haki. Ukifahamu, Allah atakuwa ameshakuongoza sana kufahamu haki. Sehemu ya kwanza. Pili, wa qasduhu wa iradatuhu, pia ujue makusudio ya hidaya na kitu gani unatakiwa. Jambo la pili linalobebwa na hiki kipande cha aya au aya hii, ihdina sirata, Allah utuongoze. Kwa hiyo kujua makusudio na kujua pia matako na malengo ya hidaya. Tatu, wal amalu bihi, ukijua hii hidaya uanze kuifanyia kazi. Ukiwa mtu amejua haki akaanza kuifanyia kazi, pia ni katika aina za hidaya. Katika aina za hidaya Allah akakuongoza, unapofahamu ukaanza kuifanyia kazi, pia ni katika aina za hidaya. Nne, wathabati alaihi, kuthibiti katika ile haki uliyojua, ukashikilia msimamo, ukashikilia haki uliyoifahamu, kudumu katika haki pia ni katika aina za hidaya pia vile vile ambazo zimebebwa na aya hii. Tano, wadawatu ilaihi, pia kuweza kulingania watu, wasabru ala al-adha al-mad'u, na pia ufanye subra juu ya maudhi ya wale ambao unaolingania. Kwa hiyo kipande hiki kina mambo matano. Ibn Qayyim anasema faman istakmala hadhihi almaratib alkhamsa, atakayekamilisha aina hizi tano, istakmala alhidaya, hidaya atakuwa ameshaikamilisha. Wama nakasa minha, kama kutakuwa kuna sehemu imepungua hidaya katika hizi sehemu tano, nakasa min hidayati, pia hata hidaya itakuwa imepungua kwa kadri hizi aina tano maratib, njia hizi tano zikipungua. Njia ya kwanza tumesema kuijua haki. Kama huijui haki ukawa unaifuata, bado aina ya hidaya itakuwa imepungua kwako. Pili, makusudio. Tatu, amal, matendo. Nne, kudhibiti katika haki. Tano, dawa na subra juu ya dawa. Atakayekamilisha aina hizi tano atakakuwa amekamilisha hidaya.
ALMUBAARAK dawah TV, Da'wa TV, mwanga wa Uislamu.